Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo tupo katika somo la 7 ambalo lina kichwa kinachosema ushindi wa Kristo dhidi ya kifo. Ushindi wa Kristo dhidi ya kifo. Na kabla hatujaendelea, basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia tena wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kujua ni nini ambacho unahitaji kutufundisha. Tunaomba uweze ukatuelewesha, fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 17 na 18. Nalo limeandikwa: nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kimsingi, kiini cha imani yetu sisi kama Wakristo ni ufufuo wa Yesu Kristo. Na ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza fungu la 15, Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 16 hadi 18, neno la Mungu kupitia mtumishi wake Mungu Paulo limeandikwa: maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Paulo alidhihirisha kabisa kwamba kama Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure. Na ni jambo la kweli kabisa. Kama Kristo asingefufuka, ungewezaje kuamini yale maneno yote aliyoyasema? Kama aliwaambia kwamba atafufuka baada ya siku 3 na Kristo hakufufuka, kimsingi ingekuwa ngumu sana kuwafanya watu wamwamini Kristo. Kwa hivyo kiini cha imani yetu kimejengwa katika ufufuo wake Yesu Kristo. Na Paulo kama tunavyoona anatusihi kwamba kama Kristo asingefufuka, basi kuamini kwetu ni bure. Na kwa sababu amefufuka, basi imani yetu si bure. Hakika yatupasa tumwamini Kristo. Juma hili kwa ufupi tutaangalia katika ufufuo wa Yesu Kristo na uhusiano wake katika kukuza imani yetu. Juma hili tutaangalia mada mbalimbali ambazo ni kama kaburi lililotiwa muhuri, lakini pia tutaangalia amefufuka, tutaangalia wengi walifufuka pamoja naye, lakini pia tutaangalia mashahidi wa Kristo aliyefufuka. Tukianza na kaburi lililotiwa muhuri. Wakati Yesu Kristo alipokufa, utume ulionekana kwamba umefika mwisho. Injili ilionekana kwamba imefika mwisho na hakuna namna ya kuendelea. Shetani alifanikiwa kumdanganya Yuda, lakini aliijaza pia mioyo ya wanafunzi wa Yesu Kristo na woga, kiasi kwamba wakaamua kumsaliti, wengine wakamkimbia. Kimsingi ulikuwa ni wakati wa huzuni sana. Nitapenda kusoma nukuu fulani kutoka katika kitabu cha Ellen G. White Manuscript Release Volume 12 ukurasa wa 412. Imeandikwa, wanafunzi wote wakamwacha na wakakimbia, na Petro alimkana mara tatu. Na sasa Yesu alikuwa amelazwa katika kaburi lililokuwa limechongwa mwambani, likafungwa kwa jiwe kubwa na lililopigwa muhuri, na kulindwa na walinzi wa Kirumi, na kuangaliwa na nguvu za giza zisizoonekana. Laiti kama angeweza, yaani huyo shetani, angalimzuia Kristo akiwa amefungwa Kaburini. Cha ajabu ni kwamba makuhani walikuwa wamechukua hatua zote za kuhakikisha kwamba Kristo kutoka kaburini hakimbii. Wenyewe waliweka hapo walinzi wa kutosha, lakini pia wakahakikisha kabisa kwamba hakuna namna ya Kristo kutoka. Lakini haya yote yalidhihirisha kwamba hata Kristo akiwa amekufa, basi makuhani walikuwa wanamuogopa Kristo, kwa sababu kama wasingemuogopa basi wangeacha tu. Lakini haya yote ni kwa sababu walikuwa wanamuogopa Yesu Kristo. Hakika Kristo alipofufuka alidhihirisha ushindi. Tuangalie mada nyingine. Mada nyingine inasema amefufuka. Amefufuka. Shetani ni wa ajabu sana. Ye shetani anaamini kwamba Kristo asingefufuka. Alikuwa akiamini hivyo. Na hata ule wakati anasulubishwa pale msalabani, kelele nyingi zilizokuwa zinatolewa pale zilikuwa ni za malaika wa shetani. Walikuwa wanapiga kelele kushangilia ushindi wao, wakidhani kwamba wameshinda, lakini kumbe walikuwa wanajidanganya sana. Yesu alipofufuka shetani aliumia sana. Nitapenda kusoma nukuu hapa kutoka katika kitabu cha The Desire of Ages ambacho kinasema kwamba ukurasa 782 kinasema kwamba Yesu alipokuwa amelazwa kaburini, shetani alishangilia. Alithubutu kutumaini kuwa Mwokozi asingeutwaa uhai wake tena. Alidai mwili wa Bwana na kuweka walinzi wake kulizunguka kaburi, akitaka kumshikilia Yesu kifungoni. Alikasirika sana pale malaika zake walipokimbia kwa ujio wa malaika wa mbinguni. Alipomwona Yesu Kristo akitoka kaburini kwa ushindi, alijua kuwa ufalme wake umefika mwisho na kuwa hatimaye atakufa. Siku zote hapo kabla shetani alikuwa anaamini kabisa kwamba angeweza kupona, angeweza kumshinda Yesu Kristo, na aliamini kwamba asingeweza kufa. Lakini kitendo cha Yesu Kristo kufufuka kwa ushindi mkuu, alipotazama na kuona malaika zake wanakimbia kutoka kaburini, wanaogopa malaika wa mbingu, hakika alihuzunika sana na akagundua kwamba ufalme wake umefika mwisho. Ndugu mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo amefufuka na hakika ufalme wa shetani umefika mwisho. Tangu Yesu Kristo afufuke, alidhihirisha ushindi na kwamba hukumu ya shetani ni kifo tu kilichobaki. Kwa nini tunaendelea kucheza na dhambi bila kugundua kwamba shetani ameshashindwa, na sasa tunatakiwa tujitoe kikamilifu kwa Kristo, ayaokoe maisha yetu, ayaandae maisha yetu, ayabadilishe maisha yetu kwa ajili ya ujio wake wa mara ya pili. Mada nyingine inasema wengi walifufuka pamoja naye. Wakati wa maisha ya Yesu hapa duniani na nyakati za mwisho mwisho wake, kulikuwa na matetemeko makubwa mawili. Tetemeko la kwanza lilitokea pale ambapo Yesu Kristo alikufa. Pale alipokuwa msalabani, pazia likapasuka. Pale tetemeko kubwa lilitokea. Lakini haikutosha hiyo tu, alipokuwa anafufuka pia tetemeko lilitoka na lilipiga kwa nguvu. Nitapenda kusema maneno haya kwamba wakati anafufuka kulikuwa na tetemeko ambalo lilisababisha watu wengine wafufuke pamoja naye. Kuna nukuu hapa kutoka katika kitabu cha Mathayo 27 fungu la 51 hadi 53, imeandikwa: nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, Wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Hawa watakatifu waliofufuka pamoja na Kristo walitokea kwa watu wengi kama ushuhuda, kushuhudia Yesu Kristo kwamba amefufuka. Walitokea kwa watu mbalimbali na walitokea kama mashahidi wa ufufuo. Makuhani wa uongo, makuhani wengi ambao walikuwa ndio wapanga njama, haikuwatosha, ilibidi wawape hela nyingi sana wale maaskari ili kwamba wafiche uongo huo. Lakini hawa mashahidi walisaidia kudhihirisha ukweli kwamba Yesu Kristo amefufuka. Ndugu mpendwa, Yesu Kristo amefufuka. Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo anayo nguvu ya kuyabadilisha maisha yako. Yesu Kristo yuko tayari kukubadilisha wewe kama utaamua kujitoa kikamilifu kwake. Lakini cha ajabu ni kwamba wengi hatujitoi kikamilifu. Hatujitoi kabisa kikamilifu kwake Yesu Kristo. Yatupasa tujitoe kikamilifu kwake Yesu Kristo. Napoelekea mwisho mwisho mwa kipindi chetu hiki, nikupeleke katika nukuu moja hapa. Inasema kwamba sauti ambayo ilisikika msalabani imekwisha, ilisikiwa miongoni mwa waliokufa, ilipenya kuta za makaburi na kuwaita waliolala waamke. Hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati sauti Yesu Kristo atakaposikika kutoka mbinguni. Sauti hiyo itapenya makaburi na kufungua makaburi, na waliokufa katika Kristo watafufuka katika ufufuo wa Mwokozi. Makaburi machache yalifunguliwa, lakini katika ujio wake wa mara ya pili, wafu wote wa thamani wataisikia sauti yake na watatoka wapate uzima na utukufu usiofikwa na mauti. Nguvu ile ile iliyomfunika Kristo kutoka katika wafu italiinua kanisa lake naye na kulitukuza pamoja naye juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote, juu ya kila jina liitwalo, sio tu hapa ulimwenguni bali pia katika ulimwengu ujao. Kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, The Desire of Ages, ukurasa wa 787. Hakika Yesu Kristo anakuja. Jitoe kikamilifu kukutana naye. Mungu akubariki sana. Basi tunapomaliza tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutuongoza katika maneno haya. Tunaomba yaweze yakatusaidia kutuandaa na ufalme wako. Tunaamini utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina.